Live and direct kutoka Tabata, Dar es Salaam. Hii ni On The Street. Bado inakuaje, mambo vipi? Mimi naitwa Jackie Charles. Kama kawaida tutakutana kila Jumatatu na Alhamisi saa 12 za jioni kupitia TVE kwenye On The Street, ambapo hapa mimi nakukutanisha wewe na msanii wako pendwa, lakini pia msanii anakutana na mashabiki zake, tunapiga mastori, tunaulizana maswali na vitu vingine kama hivyo hapo. Na leo niko zangu maeneo ya Tabata Barakuda, kama ambavyo unaona vitu ni vingi, ni jioni jioni fulani hivi, ni Jumanne ambayo huku maeneo ya Tabata kuna kuaga na mnada. So tutapita mnadani pale tuone ni jinsi gani vitu ambavyo vinakuwa vinaenda, lakini nikukumbushe tu kwamba EFM na TVE pale pia uaga kuna mnada kila mwisho wa mwezi. Mwisho wa mwezi uliopita tulikuwapo pale Kinondoni Biafra. Mwisho wa mwezi huu hapa wa 10 tutakuwa wapi? Endelea kusikiliza EFM, endelea kutazama TVE. Naitwa Jackie Charles, as I said, navalishwa na Tukomai Bay, lakini dundo kali linatoka kwa The Don Shoe Style ambao wanapatikana pale Victoria Place. Niko hapa bwana, taenda kuzitazama zile kali za kitaa, lakini pia vile vile taenda kukwambia star wa kitaa ambaye niko naye siku ya leo ni nani, alafu mwishoni kabisa nitaenda kukupa elimu kuhusiana na vitu tofauti tofauti, ni kupitia Kitaa Kinasemaje, ambapo hapa tunapewa nguvu kubwa na Tigo. Tigo ndo mtandao ambao kila mmoja anatakiwa kuutumia. Kama una line ya Tigo, fanya kama unaitafuta, kwa sababu unakuwa unapitwa na vitu vingi, unapitwa na ofa nyingi sana. Eh bana, Jumatatu na Alhamis saa 12 za jioni tunaanza hivi. Bara kama ambavyo nimekuambia, niko maeneo ya Tabata Barakuda. Njia ya huku ni kama unaelekea zako Segerea, alafu huku bwana ni kama unaenda kuitafuta sasa Buguruni. Na kwenye Star Kitaa ya On The Street leo niko na ANKO Zumo, mmoja kati ya alianza kama comedian, sasa hivi yuko zake kwenye matamthilia huko anafanya vizuri, lakini familia yake pia iko kwenye masuala mazima ya filamu, tamthilia, wako huko pia. So leo tutapiga naye story. Tuko zetu maeneo haya hapa bwana ya Tabata Barakuda. Naona kuna mnada unakuwa unaendelea. Hata sisi EFM pia tuna mnada wetu. ANKO Zumo, inakuwaje?
Naam. Safi, mambo vipi?
Tuko vizuri? Hivi ili Zumo lilitokana na nini hili?
Shwari kabisa. Zumo. Hii Zumo bwana lilikuwa jina la utani shuleni. Ya kipindi kile Kibiti Sekondari walinipa hili jina kutokana na walifuata ile, kuna historia moja ya Pwani ya Wanyonge. Gazeti la Sani au Bongo, sikumbuki vizuri. Kulikuwa na story ya mwisho wa gazeti inaitwa Pwani ya Wanyonge, kina Obi, kina Ole, kina Mayuku. Sasa kulikuwa na jambazi mmoja analiita Zumo. Alikuwa na
Sasa mbona hujakaa kama jambazi?
na mimi sijakaa kama jambazi, alikuwa nitania na mimi jina nilikuwa silipendi, lakini sasa nikajikuta nimelizoea yani.
Ndio likakaa sasa. Kuanzia baba, mama, watoto wote wapo kwenye masuala mazima ya uigizaji. Humo humo kuna ucheshi, lakini pia vile vile waga mnaigiza na style nyingine pia. Ilikuwaje kuweza kumshawishi mtoto, kumshawishi mama, hata na wewe pia kuweza kufanya jambo moja hili kama familia?
Sisi uzuri wake ni kwamba familia nzima tulikuwa tunapenda haya mambo. Tulikuwa tunajiuliza tutoke vipi? Zamani watu walikuwa wanakwenda kwenye makundi na nini, lakini sisi tukashindwa kwenda kwenye makundi kwa sababu ni familia nzima. Lakini ilipokuja mambo ya mitandao ya kijamii ya Instagram na nini, tukaona tuleke nayo, lakini Oscar Martin ndiyo aliyeniweka pale. Nilikuwa
Kuhusiana na familia sasa, wewe ulienda mama kumshawishi mtoto Mai toka anaanza tunamuona ni mdogo mpaka sasa hivi amekuwa, lakini yuko pale. Kuwashawishi wale ilikuwaje?
wakati tunafanya kazi na Oscar tunachekesha. Unajua tukiwa tunaanza tukawa tunashindwa kumchukua mtu gani tuanze naye. Kwa hiyo tukawa tunamchukua Abiba, kulikuwa mwingine anaitwa Mona. Sio Mona Lisa huyu, kuna Mona mwingine akafanana naye ndio maana tukamuita hivyo. Yeye jina lake anaitwa Mwajabu. Umeona bwana? Sasa baadaye wakati tunafanya mazoezi, Mai aliyaona yale mazoezi akawa na yeye anataka. Kwa hiyo sisi kadogo na sisi hatukuwa na mpango naye kabisa.
Kadogo kabisa.
Umeona? Akawa anataka, basi tukamjaribisha ili asilie. Tukajikuta anaweza, basi tukaingia naye kwenye game.
Na mlikuwa mnamuelekeza wakati ni bado kadogo, mlikuwa mnamuelekeza.
Tulikuwa tunamuelekeza sana, mwelekeza, sema neno hili anasema, neno linatoka kwangu linakwenda kwake. Yeye akisema anaishi nalo, anaonekana kama ametoka kwake, kumbe kafundishwa na mzazi.
Familia kuwa na jambo moja zuri kama hili inakuwa ni kitu kizuri, kwa sababu wote kwa pamoja mnakuwa mnafahamiana na mnajua kwamba fulani anakuwa na kipaji hiki na hiki. Sasa hivi Mai yuko zake shule, lakini sometimes waga anaingia tunaona anafanya vitu vyake. Mtu akitaka kufanya kazi na Mai, wewe ndo manager au Mai anakuwa na manager wake na wewe pia una manager wako? Unajua vitu hivi sasa hivi vinaenda hivyo yani. Nani ambaye anasimamia wote, anasimamia Zumo Family?
Zumo Family inasimamiwa na Lamata. Lamata Village Entertainment ikiongozwa na Lamata mwenyewe ndio manager wetu toka mwaka 2018.
Okay.
Watu waelewi tu. Wakati Mai alivyoanza kuingia kapuni, pale pale tumeingia kapuni, Basi hapo hapo na manager tukampata Lamata Oyoyo, ndo mpaka leo.
Kwa hiyo mtu Kwa hiyo mtu akihitaji kufanya kazi na Anko Zumo, familia yake, basi
Ya, kama ni vichekesho vichekesho wasanii wenzangu tunaruka navyo tu mitaani, lakini kazi zile serious kuanzia mamovie, tamthilia lazima uone uongozi pamoja na matangazo.
sanaa inalipa.
Inalipa, inalipa. Uongo
Kwa namna gani? Unajua mtu mwingine akiwa anawaona tu hivi mtandaoni, afu kamwambia sanaa inalipa, afu akakutana na wewe umepanda bodaboda, atakushangaa sana. Sasa huyu anasema inalipa, inalipaje? Mbona yupo kwenye bodaboda simuone akiwa kwenye gari? Unamshawishi vipi Mtanzania kumwambia kwamba sanaa inalipa?
Ya, ushawishi wangu ni kuambia kwamba pesa inayopatikana kwenye sanaa tofauti na inapopatikana kwingine. Unaona, hii ni kubwa kwa sababu ya heshima ambayo inapatikana kwenye sanaa. Matangazo, kwa sababu pale kama ni mwigizaji mimi kwenye ni matangazo na tamthilia. Hivyo tu matangazo, tamthilia, labda kwenye matamasha na nini na nini ndio vitu ambavyo tunapata. Na mambo ya kuzingatia ili mtu uonekane kwamba upo, uwe na gari, uwe na simu nzuri kuchukua vitu vyako pamoja na nguo nzuri. Ni vitatu, upendeze, vitatu tu, kupendeza, gari la aina yoyote.
Pendeze. Haijalishi.
Tukutane tu sheli, sawa. Pamoja na nimesema simu nzuri, kuvaa vizuri na gari basi. Kukaa majaliwa kwa sababu kuna nena stand, au sio? Na nyumba za kupanga zimewekwa kwa ajili ya wapangaji. Wasijiumize kichwa. Na hivyo vitu vitatu ni muhimu sana watu wakiviona. Lakini sasa usiigize maisha, usiigize. Isha maisha yako. Sehemu inayostahili kwenda na gari nenda nalo, sehemu ya basi nenda nalo, sehemu ya daladala nenda nalo, bodaboda nenda nayo. Kwa hiyo wewe watu wakuone upo nao. Ya.
Kuna mtu namuona pale bana, naona brother yule pale. Ah, brother mbona kama anakimbia bana? Brother anakimbia kamera. Oh, inakuwaje? Kama kaa. Eh bwana, sisi tunafanya biashara gani hapa kwenye mnada?
Hapa mimi nauza nguo.
Ndio hizi hapa hizi.
Hapo
Niko bwana na Anko Zumo nimemleta bwana kwenye mnada, tunamfahamu?
Kama namjua fresh.
Uwaga unafuatilia kazi zake. Kitu gani ambacho unakipenda kutoka kwa Anko Zumo?
Sana. Ah, brother anajua yuko vizuri, yuko fresh.
Swali lolote ambalo labda ungetamani kumuuliza leo umekutana naye sasa hapa.
Ah, brother hapa nachomuuliza kwamba bado sioni kwamba yani unajua zile tamthilia sioni yani bado sioni kama unajua yani bado si
Hujaelewa elewa, yani bado huoni kazi nyingi.
prove. Yeye si mchekeshaji, si ndio anachekesha.
Kama
Kwa hiyo inabidi improve kama sasa hivi hawa kina Ndaro kina nani wanavyoenda, inabidi naye atembee.
ni mchekeshaji lakini ni mwigizaji. Hakuonagi kwenye Jua Kali.
Swali zuri. Swali zuri. Mimi napatikana kwenye Jua Kali, lakini najua katika mazingira kutokana na kazi zake, ile ni saa 3:30 Jumatano mpaka Juma ngapi huko. Kwa hiyo katika ubizi ndo najibu bwana, nipo katika tamthilia ya Jua Kali, lakini ya kwenye comedy nipo, isipokuwa sasa comedy hizi zinakuwa zina namna zake. Unajua kabla yetu sisi kulikuwa kina Mzee Jangala, tukakaja kaja kina Mzee Majuto, ikaja kuna namna fulani ya mabadiliko ambayo kwa upande wako wewe unaona huku hapana, mimi sifiti. Kwa hiyo kama unaona style ya kina Ndaro ni ya kusimama jukwani na kuzungumza, sisi tulikuwa tunatunga matukio na kuyafanya, unaona? Kwa hiyo kadri siku zinavyokwenda, ya kipindi chetu waliulizwa kina Kingwendu, kipindi cha kina Ndaro tutaulizwa sisi, kuna wengine watakuja wataulizwa kina Ndaro. Kwa hiyo ipo hivyo. Kwa hiyo mnatuona tu tunagusagusa, lakini si vile kama vile mwanzo.
Jibu umelipata.
Nimelipata.
Bado inakuwaje?
Kama kawa.
Kama kawaida.
Ah, fresh.
Una swali lolote kwa Anko Zumo au chochote cha kumwambia?
Ah, swali cha kumwambia labda cha kumwambia yani ninacho, labda anaweza kubadilisha labda kuact vile labda kwenye comedy yeye mwenyewe au labda na watoto wake au na mke wake.
Yaani abadilishe asifanye na familia yake.
Asifanye na familia yake labda.
Inawezekana?
Ya inawezekana bila familia, inawezekana na kweli kabisa, kama aliota ni vitu ambavyo vipo njiani, vitakuja ataviona.
Bila familia? Kwa hiyo utakuwa sasa hivi unamuona yeye na watu wengine.
Hivyo tuone.
Basi sisi tuko naye bana, tunapiga naye story au vipi?
Haya, poa poa.
Okay. Hii ni On the Street bana, tuko zetu maeneo ya Tabata, Barakuda, na niko na Anko Zumo tunapiga naye story. Tuko zetu kwenye mnada bana. EFM pia sisi tuna mnada wetu. Mara ya mwisho kuja kufanya shopping kwenye sehemu kama hii ilikuwa lini?
Nakumbuka wiki iliyopita alikuja Habiba hapa.
Wewe sasa.
Mimi mwenyewe bado sijaja kwa sababu ratiba zangu bado hazijafika, lakini mimi ndo zangu hizi kuja.
Unamwachiaga sana mama yeye ndo afanye shopping.
Kwa sababu anakuja kuangalia mboga mboga, saa nyingine kama nguo nguo anakuwa anakuwezea kidogo, ujue uzuri wake yeye unamtuma kuondoa ile taharuki taharuki ya mashabiki na watu kujiuliza imekuwaje kaja huku.
Yeye ana wanawake ujue wengi wanavaa nikabu. Wanavaa juba, anapiga nikabu yake ile muone. Sasa sisi kipindi cha corona ilikuwa raha kidogo, unavaa barakoa yako na kapelo unakuwa uonekani vizuri.
Lakini ikiwa wewe Anko Zumo zako gengeni.
Ilikuwa raha sana kipindi kile, nilikuwa naenda kuchukua hata mitumba yangu nilikuwa nachukua zamani ile. Basi da.
Sasa hivi
Sasa hivi tena corona hamna, ukivaa mtu atakuwa huyu jamaa vipi?
kitu gani kinakuzuia Anko Zumo kujichanganya labda na watu wa kawaida? Kitu gani ambacho kinakupa kinakukwamisha, labda unakuta labda unatamani siku utoke ukae na washikaji nje upige story? Kuna kitu ambacho kinakukwamisha kusema kwamba labda mashabiki watanionaje nimekaa pale na vitu vingine kama hivyo?
Kwa bahati nzuri mimi nakaa na washikaji kupiga nao story. Japokuwa sio sana kivile kutokana na mambo ya ratiba ratiba na nini, lakini kitu ambacho mimi naona kwa upande wangu kimenikwamisha kidogo, napenda sana kununua vitu vya bei rahisi. Hasa nikionekana pale sagula sagula, watu wananiangalia sana, unaona? Kikweli naona aibu yani, natamani yani sijiweje yani siku nyingine hata ile dera nivae mimi nikabu yani, yani hivyo kuona lazimika yani kununua nguo shati 25,000, sipendi afya. 25 ukiingia zako nani hapo hiyo nazoa.
Gharama, kitu cha gharama ambacho umewahi kununua Anko Zumo ni kipi?
Kisu cha gharama.
Yaani unasema kabisa kwamba da hapa hela ilinitoka hii na inaniuma.
Kiukweli nilinunua viatu 60,000.
60,000.
Nilipigiwa simu siku moja na Lamata, kuna sehemu niende haraka haraka. Nikanunua viatu 60,000 kwa sababu haya haya bosi haraka naenda. Nitakumbuka nilinunua Manzese, unaona? Roho iliuma sana alafu.
Lakini kikali.
Kizuri, kikali kizuri lakini bana wewe acha.
Basi sisi pia tuna viatu pale bwana, The Don Shoe Style pale wanapatikana Victoria Place. Ukifika pale viatu ni vikali sana kama ambacho amenunua Anko Zumo shilingi 60,000. Sasa hivi mtu akitaka kufanya kazi na wewe lazima apite kwa Lamata. Lakini pia akitaka kufanya kazi na Mai lazima apite kwa Lamata. Mai mmemtengenezea misingi gani? Sasa hivi anatamani kuendelea kuwa mwigizaji au kuna vitu vyake mwenyewe sasa hivi mshaona kwamba ameshakuwa binti anatamani kuswitch upande awe mtu fulani, aendelee na masomo yake na vitu vingine viendelee?
Hapana, Mai yeye anatamani sana kuigiza sana sana. Yaani anapenda mno. Ukikaa kama wiki hivi hamjafanya lazima. Yaani hata kama msiigize basi hata mfanye mazoezi, maana tunafanya mazoezi kila Jumamosi.
Lize.
Akiona zoezi limepita lazima aulize leo mbona hatujafanya mazoezi? Tutamwambia tu.
Kwa ni kitu ambacho nakipenda. Lakini anaposoma hivi kuna kitu gani kingine ambacho mnamuona nacho?
Anapenda sana.
Daktari fulani hivi, mwanasheria.
Yeye mwenyewe anasema daktari. Unaona anasema daktari lakini na masomo ambayo yanaambatana na hilo somo na hiyo fani anaenda nayo vizuri kusema kweli. Anaenda nayo vizuri. Mara nyingi sana tunatamani na sisi tuonyeshe, kwa hiyo wengine watoto wao wanaonyesha ile asi kwetu bado ipo chini ndo anaanza. Tutaanza kuonyesha onyesha huko kwenye kuvuka labda kwenda form 1, kwenda form 4 pamoja na form 6. Kuvuka na 4 ile atukuonyesha kidogo tumehofia kidogo.
Unamshauri nini mzazi ambaye ana mtoto kama Mai, huenda ana kipaji, anatamani na yeye mtoto kufanya kitu kama Mai, kwa sababu naamini pia ana mashabiki zake, lakini kuna wazazi wale ambao kidogo wanasema we uende huko kwa waigizaji, we uhuni huo, we. Mshauri mzazi ambaye anatutazama sasa hivi, kwa sababu wewe ni baba, wewe ni mwigizaji na mtoto wako pia anafanya kitu kama hiki.
Wazazi wenzangu ninachowashauri kikubwa ni kwamba kipindi tunaanza mwaka 2017 kweli watu walikuwa wanazungumza sana kuhusiana na watoto kuharibika, watoto kuja kuwa watoto wabaya, kukumbwa na majanga makubwa makubwa ambayo hayaendani na umri wao. Kwa hiyo wale waliotangulia na wakakumbwa na matukio kama hayo ilikuwa kama funzo sisi kwetu. Kwa hiyo na sisi tumetaka kuonyesha kwamba hapana, mtoto unaweza kumsimamia vizuri akawa msanii mzuri, akawa mfano kwa jamii. Unaona? Na ni kweli miaka hii chochote atakachofanya Mai lazima sisi tulaumiwe na tuzibebe hizo lawama. Lakini atakapofikisha miaka 18, tutajibu na sisi mitandaoni, jamani, tumeanza mwaka 2017 mpaka sasa hivi umeona imekuaje, lakini sasa hivi sasa mtoto ana miaka 18.
Yeye sasa
Mchambeni, nendeni kwenye akaunti yake. Sisi tumemaliza.
sisi tumeishia hapa.
Sisi tumemaliza.
Okay.
Kwa hiyo ni washauri tu wazazi wasiogope, wasimamie watoto vizuri kama wanavyowalea, kama wanavyowapeleka shule. Iwe vile vile, yani kama inavyokuwa watoto watakuwa watoto wazuri tu.
Mimi nataka unitajie waigizaji wako watatu wa kiume bora kutoka nchini Tanzania wa miaka yote ambao unaona kabisa kwamba hata mimi pia kuna namna wamefanya wameni-inspire leo hii Anko Zumo niko hapa.
Mimi wa kwanza kabisa Alikiba. Na naomba nitoe sababu. Ni msanii ambaye anaendana na nyakati. Si umeona? Na kadri anavyoendana na nyakati, yani halazimishi. Unaona kabisa yani akitoa chuma chuma, chuma chuma. Wenyewe mmeona.
Hapo sasa unanipa wanamuziki.
Nakupa
Nataka waigizaji. Ukimaliza hapo nipe waigizaji.
waigizaji sawa. Wa pili, wanamuziki kwanza hapo. Wa pili Harmonize.
Kwa sababu gani? Ametoka sehemu kubwa sana ambayo ukitoka soko kule ukiporomoka unaporomoka mpaka chini. Lakini kapambana mzee, kashikilia bomba, kashikilia bomba mpaka sasa hivi wapo sawa yani. Ukisema fulani na Harmonize fresh. Watatu Diamond bwana, kwa sababu yeye ndio alileta mabadiliko uzuri wake, kumfanya msanii ujione wewe ni wewe, uwe unapendeza, tunaona unapendeza, uvae vizuri, uende zako gym au sio? Upande ndege. Sasa alikuwa kusema zingine aendi.
Na bodyguard.
Uwe na bodyguard. Kwa hiyo vile vile namsifia na yeye vile vile kwa mabadiliko.
Twende sasa waigizaji watatu bora kwako wa kiume nchini Tanzania.
Wa kiume kwanza, sio wa kike.
Mimi nataka wa kiume. Wa kike achana nao.
Mimi nilikuwa nataka wa kike lakini poa, amenilazimisha sio mbaya. Wa kiume kwanza ni Vincent Kigosi.
Ray.
Yeah. Ni mtu ambaye yani Ray ni yule yule. Kwanza ukimwona unaona Ray ni yule yule. Miaka inakatika ni yule yule. Umeelewa eh? Iwe anatoa kazi asitoe, kwa sababu sisi hatuna tunachomdai yule pale ametufanya sana.
Fanya vitu vingi.
Yeah. Kwa hiyo utakapomuona ni yule yule yani. Yani usikii vitu vyovyote, yani kashikilia bomba katika mambo mema mema mpaka leo hujasikia baya lolote. Unaona eh? Kwa hilo namsifia. Wa pili. Wa pili bwana. Sasa hawa sasa kutafuta tafuta mtafutaye sasa hapa atakayeingia ndio huyo huyo Steve Nyerere. Steve Nyerere ni kwamba anajua jinsi ya kwanza, ni mnyenyekevu sana, ni mtu mwenye adabu zake sana, lakini ana namna fulani hivi ya utafutaji wa pesa, yani anajua ile chimbu chimbu, yani ianzishe kitu fulani ili pesa ipatikane. Yani ya watu tuishi yani. Anajua ni anaweza kakaa tu akaanzisha kitu fulani kikakubalika. Mungu kampa nani hiyo. Kwa hiyo namsifia na yeye wa pili. Watatu bwana, katika waigizaji wengine nisiwataja ni radhi. Na wakubali wengi, sema ndio hivyo tena, hali si hali. Madevu. Thomas Madevu.
Ungemsahau huyo.
I see. Thomas Madevu bwana, chonifurahisha ni msanii ambaye utakapoonana naye yupo kawaida sana, yani hana kuvimba vimba. Lakini vile vile ni kashikilia bomba mpaka leo, enzi za kina Kanumba hizo mpaka leo bado yupo, na akipita hapo watu wote tutataka tupige picha na Madevu.
Wewe unajiweka nafasi ya ngapi?
Mimi bwana naweza ngasema nijiweke wa mwisho ili watu wanisemee, nisiseme mwenyewe. Mkumbuka Afande Sele alisema acha kupiga mayowe wewe, wacha wayaone wenyewe, usijisifu mwenyewe, wacha waseme wenyewe.
Namuona yule jamaa pale, sijui ni msanii. Anatuangalia kweli yani.
Basi
Shwari. Sogea basi kwa hapa tupige story kidogo.
ndio mwanangu.
Sogea basi. Hivi mwanaume ambaye ukiwa unamwona yani mwanaume fulani mwenye aibu aibu akiwa anaringaringa, wewe unamdefine vipi?
Kuna mtu
Mfano kama yule tunamuita hapa lakini hawezi kusogea.
mimi sasa unajua kuna vitu viwili, kuna msimamo na kiburi. Bila kumzoea huyo mtu huwezi kujua kama ana msimamo au ana kiburi.
Kwa yule tunavyomuona ona pale.
Kuna kulinga na aibu. Bila ya kuwa karibu naye huwezi kujua kama huyu analinga au anaona aibu. Yaani vitu vinafanana fanana hivi. Kwa hiyo unaweza kusema analinga, kumbe mwenzetu anaona aibu. Unaona maana?
Sasa mwanaume kweli?
Unaweza kuona mic mwanangu ukashindwa kuzungumza. Hata mimi nilikuwa hivyo mara ya kwanza.
Anko Zumo, mimi nataka uzungumze na mashabiki zako. Kuna jamaa pale alikuuliza akakwambia anatamani kuona ukiwa unafanya kazi zako peke yako bila kushirikisha familia ili aone sasa uwezo wa Anko Zumo kama Anko Zumo unakuwa vipi. Waambie chochote mashabiki zako, kuna jambo lolote ambalo umewaandalia, kuna vitu gani vinakuja kupitia On the Street waweze kufahamu.
Kuna kazi moja nzuri sana inakuja watoto wawili yao. Fulani na fulani, siwataji kwa sababu ndo kitu ambacho kinapikwa, au sio? Na mimi nitakuwemo, lakini nakuwa kama nawachezesha. Watakuwa na vituko sana katika mji. Sio mimi kuchezesha chezesha watoto.
Bana, On the Street ya leo nilikuwa zangu na Anko Zumo, tumepiga naye mastori, tulikuwa zetu kwenye mnada huku, lakini pia usiache kusikiliza EFM na kutazama TVE ili uweze kujua mnada wa mwezi huu hapa wa 10. Tutakuwa maeneo gani, kwa sababu hapo utapata vitu kwa bei ya punguzo na vitu kwa bei rafiki kabisa kwa wewe Mswahili ambaye unakuwaga unatamani vitu alafu kidogo mfukoni kuna kuwaga hamna vitu havijakaa sawa, lakini kupitia mnada wa EFM na TVE basi kila kitu unakuwa unakipata pale. Kitaa kinasemaje ndio kitu ambacho kinafuata sasa hivi. Mimi nataka kukujuza jambo ambalo ulikuwa ulifahamu, hasa kwako wewe mfanyabiashara. Hii hapa hii.
Kitaa Kinasemaje inaletwa kwako na Tigo.
Mtandao ulioboreshwa wa Tigo unasukuma mioyo ya Watanzania zaidi ya milioni 20 kupambania ndoto zao. 4G iliyoenea kila kona ya Tanzania inawawezesha kufanya vyote vya msingi na vinavyokoleza maisha. Penzi la Maria na Daudi limeanzia na SMS ya tuma location. Limeendelea kunawiri mtandaoni, Na hatimaye penzi limezaa biashara ya kisasa. Hawa na Daniel walianza enzi za kata kata wewe na wanaendelea kutumia mtandao wa Tigo kufikia malengo yao. Tigo, mwendo ni sako kwa bako kwenye mtandao namba 1 kwa ubora Tanzania unaokuwezesha kuishi kidijitali kwa kasi ya 5G na 4G kila kona. Piga nyota 147 nyota 00 reli kununua kifurushi.
Ujue dunia imebadilika sana eh? Na naweza sema dunia imebadilika kwa sababu siku zinazidi kukimbia, na siku tunavyozidi kukimbia tunakimbizana na teknolojia. Unaona eh? Sasa hivi tuna kizazi kipya tunakiita Gen Z. Hichi ni kizazi ambacho kimekuja na mitizamo ya tofauti sana, na wameweza kupata access ya kupata information mapema sana sana. Kwa hiyo hapa nataka niongee katika pande mbili, katika pande za wazazi na pande za hii generation. Unaona eh? Sisi ndo tunaweza tukaamua tunailisha nini, starting tokea wakiwa wadogo tu. Content tunazowapa, content tunazowaonyesha zinaweza zikaamua wao wawe kitu gani, kwa sababu tunasema mtu akiwa mdogo anaweza akajifunza kwa kuona zaidi hata kuliko kwa kusikia. Sasa ukiangalia sasa hivi mitandao ya kijamii ni moja kati ya sehemu ambayo imekuwa source kubwa sana ya information, kubwa mno. Taarifa zote tunaanza kuzipata kuanzia kiganjani, tofauti na zamani hadi uwai urudi nyumbani uangalie taarifa ya habari, hapana. Sasa hivi hata kabla haijafika saa 2 usiku taarifa ya habari we tayari una taarifa zote. Asubuhi kabla hujasoma magazeti tayari zikawa taarifa zote ulikuwa nazo jana usiku. Kwa hiyo kuna haja ya kuzungumza na jamii yetu hii kuhusu matumizi mazuri ya mitandao ya kijamii. Tumeona kupitia mitandao ya kijamii kuna watu wamepata fursa, kwa sababu ni sehemu ya kujiexpose vitu gani wanavyofanya. Ina maana upande wa pili watu wataona virahisi. Kuna watu watakuhitaji wafanye kazi na wewe, kuna watu watakuhitaji ili waweze kukusupport. Lakini kuna watu tunaona wanatumia mitandao ya kijamii vibaya, na tunaona kila kitu kina madhara yake. Watu wanasema the internet never forget. Ni moja kati ya alama ni alama ambayo haifutiki. Kwa hiyo unaweza ukafanya kitu sasa hivi tu kwa sababu unahisi ni ujana, lakini kikaja kukuhukumu mbeleni, ukabaki unajuta ukasema bwana, mimi nilifanya kwa sababu ya ujana. Tumeshuhudia sasa hivi kuna watu wanajirekodi picha mbaya, hazifutiki zile, ipo siku zitakuhukumu. Kwa hiyo nadhani kuna haja ya tutumie mitandao ya kijamii vizuri, kwa sababu kuna kila kitu. Ukitaka burudani utapata, ukitaka elimu utapata. Sasa hivi tena lengo kubwa kabisa imekuwa ni biashara mtandaoni, na watu tunaona kuna watu sisi tunawajua kwa kupitia tu mitandaoni. Mimi naweza nikakaa mwaka mzima sijaenda Kariakoo, sijaenda Sinza, na oda vitu kwa sababu nakutana navyo mtandaoni. Kwa hiyo ni sehemu ya kujipatia fursa. Tusichukulie mitandao poa, pia tusijichetue akili. Hivi vitu vinaacha alama ambayo ipo siku itakukost maishani. Tuwe makini.
Kitaa Kinasemaje imeletwa kwako na Tigo.
Bana, I hope umeenjoy kile ambacho nimekuandalia siku ya leo kupitia On the Street ya TVE. Tunakutana hapa kila Jumatatu na Alhamis kama ambavyo nakwambia saa 12 za jioni unakuwa unaonana na wasanii tofauti tofauti, lakini pia tunakuwa tunavifikia vitaa tofauti tofauti. Na leo nilikuwa na Anko Zumo kama star wa kitaa, lakini pia umepata elimu kwenye kitaa kinasemaje na ngoma kali umeweza kuzitazama kupitia Kali za Kitaa. Next time tutakuwa na nani? Niandikie kupitia Instagram yangu ya Jackie Charles pale, lakini pia unaweza kutuandikia kupitia Instagram ya TVE Tanzania ili tuweze kwenda pamoja au vibana. Navalishwa na Tukomai Bei, lakini dundo kali linatoka kwa The Don Shoe Style ambao wanapatikana Victoria Place pale. Next time hapa hapa TVE, usiache kuiangalia TVE.